Mwambie jirani yako, wewe umebarikiwa kwa jina la Yesu. Ninaona mema yakiwa juu yako. Ninaona wewe ukiwa umebarikiwa. Ninaona mpenyo ukitembea na wewe. Ninaona milango iliyofungwa ikifunguka kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Kama jirani amenuna, hamia mahali pengine. Namwambie, mbona umenuna? Hutaki nibarikiwe nini? Haleluya. Tangaza mema juu ya huyo jirani yako. Mwambie ibada ya leo ni ibada yako kwa ajili ya kupokea baraka, kwa maana tumeingia nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Chapia Yesu makofi tena. Chapia Yesu makofi yenye afya. Chapia Yesu makofi mengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunatangaza kila mmoja amebarikiwa. Na hata unanisikia umbali uliko na uliko, ninatangaza baraka juu yako. Ninatangaza mpenyo juu yako. Ninatangaza kibali juu yako. Ninatangaza uponyaji juu yako. Ninatangaza upokee uzima kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwambie jirani, leo ndio leo. Leo ni siku yangu ya kubarikiwa, ya kupokea uponyaji, ya kuinuliwa kwa jina la Yesu. Amen. Isaya 61 mstari wa 6 na wa 7. Isaya 61 mstari wa 6 na wa 7. Baba, kwa jina la Yesu tunakuabudu, tunakutukuza, tunakukiri wewe, tunakiri uwepo wako, tunakiri nguvu zako, tunakiri neema yako, tunakiri uponyaji kwa jina la Yesu.
Isaya.
Amen. Isaya 61.
Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana,
Sema, bali nyinyi mtaitwa makuhani wa Bwana. Sema, bali mimi nitaitwa kuhani wa Bwana.
watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu.
Watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu.
Mtakula utajiri wa mataifa
Mtakula utajiri wa mataifa
na kujisifia utukufu wao.
na kujisifia utukufu wao.
Badala ya aibu yenu mtapata maradufu,
Anasema badala ya aibu. Sema badala ya aibu. Sema badala ya aibu. Nini kitatokea?
mtapata maradufu.
Mtapata maradufu.
Na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao.
Na badala ya fedhea, nasema mtaifurahia sehemu yenu kwa jina la Yesu. Nasema leo utaifurahia afya ya kimungu kwa jina la Yesu. Leo utafurahia baraka ya Bwana kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize vizuri. Isaya 61 ni maandiko yanayoanza wakati ule unabii juu ya Kristo unataka kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema siku moja baada ya Yesu kwenda ameenda kujaribiwa kule msituni, akarudi hemani. Aliporudi akaingia kwenye sinagogi, akachukua kitabu au chuo cha nabii Isaya, alafu akakisoma. Nisomee hiyo Luka sura ya 4 mstari wa 18 na kuendelea.
Luka sura ya 4 na mstari wa 18 na kuendelea, Biblia inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu.
Unasemaje? Inasema nini? Anza mstari wa 16.
Akaenda Nazareti,
Akaenda Nazareti, pale alipokuwa amelelewa,
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
na siku ya Sabato akaingia kwenye sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake,
Ilikuwa ni desturi yake ya kuingia kwenye sinagogi.
akasimama ili asome.
Akasimama ili asome.
Akapewa chuo cha nabii Isaya,
Akapewa chuo cha nabii Isaya.
akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa,
Akakifungua chuo. Sema akatafuta mahali palipoandikwa. Yeye hakusoma Isaya 40, hakusoma Isaya 54, hakusoma Isaya 32. Akaenda kusoma mahali palipoandikwa. Palipoandikwa nini?
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Alipoenda akasoma mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yuko wapi? Yuko juu yangu.
Kwa maana amenitia mafuta
Kwa maana amenitia mafuta
kuwahubiri maskini habari njema.
kuwahubiri maskini habari njema.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
na vipofu kupata kuona tena,
na vipofu kupata kuona tena,
kuacha huru waliosetwa,
kuacha huru waliosetwa,
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi.
Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi.
Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho.
Wakamkazia macho. Kwa maana nikwambie, kile chuo cha nabii Isaya kilisomwa mara nyingi, lakini hakikusomwa kwa upako uliosomwa siku ile. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Na alipokisoma baada ya kurudisha, nini kiliendelea?
Akaanza kuwaambia,
Sema akaanza kuwaambia. Akawaambia nini?
leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Natangaza maandiko tuliyoyasoma leo na yatimie kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo anasema maandiko haya yametimia. Kwa hiyo maandiko aliyoyasoma aliyasoma kutoka kwenye kitabu cha Isaya au chuo cha nabii Isaya. Alisoma mahali palipokuwa pana unabii wa habari ya ukombozi. Haleluya. Isaya wakati anaandika hiki chuo au anauachilia huu unabii, kilikuwa ni kipindi ambacho wana wa Israeli wako utumwani, wana mambo mabaya wanapitia, wana changamoto nyingi kwenye maisha yao, na ndipo aliposoma Isaya akaandika unabii ya kwamba utakuja kutimia, na unabii wenyewe ulibeba matumaini. Nasema ulibeba matumaini.
Amen.
Katika matumaini iliyobeba yako matumaini kadhaa yako kwenye mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, lakini nataka kwenye matumaini ya mstari wa 6 na wa 7. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako maneno haya sasa.
Maneno haya sasa
Tunaenda kuyasoma, yametimia masikioni mwako.
tunaenda
Soma mstari wa 6.
bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana.
Sema bali nyinyi mtaitwa makuhani wa Bwana. Sema jina langu limebadilika. Na Bwana na abadilishe jina lako kuanzia leo. Haitwa tena mtu uliyeachwa, bali utaitwa mtu uliyebarikiwa. Hautakuwa mnyonge tena, kwa maana jina lako limebadilishwa. Ofisi yako imebadilishwa, kwa maana hautaitwa tena kwa jina la zamani, kwa jina la kukataliwa, kwa jina la aibu, kwa jina lenye maovu, kwa jina la umaskini. Jina lako linabadilika.
Amen.
Hamtaitwa tena, bali mtaitwa
Makuhani wa Bwana.
makuhani wa Bwana.
Watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu.
Watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Haleluya. Nisomee Petro wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 5, Luka nenda mstari wa 6 wa 9.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4
Mstari wa 5, Luka unaenda wa 9.
mstari wa 5.
Mstari wa 5 afu na Luka unaenda wa 9.
Biblia inasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
Inasema nini? Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Sema mimi ni jiwe lililo hai. Amen. Sema mimi ni jiwe lililo hai. Sasa kama mawe yaliyo hai, natangaza kuwe na uhai kwenye maisha yako. Uhai wa kiroho na utokee kwenye maisha yako. Uhai wa kimwili na utokee kwenye maisha yako. Sasa nyinyi nanyi kama mawe yaliyo hai,
mmejengwa mwe nyumba ya roho,
Sema mimi nimejengwa niwe nyumba ya roho.
ukuhani mtakatifu
Ukuhani mtakatifu. Sasa sikiliza, kule anasema mtaitwa makuhani wa Mungu.
wa Mungu.
Haleluya. Na hiyo ule unabii sasa unatimia kwenye Agano Jipya. Yesu anapoweka, anapo institute ukuhani. Haleluya. Sema mimi ni kuhani. Sema mimi ni kuhani wa Bwana. Nimeumbwa ili nitoe dhabihu zilizo njema. Niendelee kusoma.
Ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho
Ukuhani mtakatifu. Sema tutoe dhabihu za roho
zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
zinazokubaliwa na Mungu Kwa njia ya Yesu Kristo.
Mstari wa 9.
Bali ninyi ni mzao mteule.
Sema mimi ni mzao mteule. Kuna mtu anani, mbona sema mimi ni mzao mteule. Nisikize vizuri. Nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja akasema unaweza ukaa huko kwenye agano jipya lakini unaishi kiagano la kale la kale. Mawazo ya agano la kale. Unapotembea kiagano la kale, unatembea kama mtumwa wakati wewe uko huru, unatembea kama maskini wakati wewe ni tajiri, unatembea kama mgonjwa kumbe umeponywa. Yesu alimaliza kazi zote kwenye maisha yako. Kwa hiyo tembea ukijua ya kwamba haki yako ya uzaliwa wa kikuhani iko kwenye maisha yako. Endelea, soma.
Ukuhani wa kifalme,
Ukuhani wa kifalme,
taifa takatifu,
taifa takatifu,
watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita
watu wa miliki ya Mungu, Mpate kuzitangaza fadhili zake aliyowaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
mtoke gizani, mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Haleluya. Amen. Nisomee Ufunuo ile sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Jina lako limebadilishwa. Sema jina langu limebadilishwa. Sema, Biblia inasema badala ya aibu yenu mtapata heshima maradufu. Amen. Anasema na Mungu ameahidi
Na badala ya fedheha.
nanyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaitieni wahudumu wa Mungu. Ile nilikuwa nataka ile Isaya 61:6. Sasa soma hiyo Ufunuo.
Nao waimba wimbo mpya
Nao wanaimba wimbo mpya wakisema,
wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu
unastahili wewe kukitwaa hicho kitabu
na kuzifungua muhuri zake,
na kuzifungua muhuri zake.
kwa kuwa ulichinjwa
Sema kwa kuwa ulichinjwa. Yesu alichinjwa,
ukamnunulia Mungu kwa damu yako
Akamnunulia Mungu kwa damu yake.
watu wa kila kabila,
Sema watu wa kila kabila. Sema watu wa kila kabila
watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa,
na lugha na jamaa na taifa. Alafu
ukawafanya kuwa ufalme na makuhani
anasema ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu.
kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Nao wanamiliki juu ya nchi. Sasa nisikize vizuri. Unabii wa Isaya 61, wakati Isaya anaona nyakati za leo. Kwa maana wakati ule walikuwa hawajawa makuhani bado. Kwa maana alikuwa anaona siku zinazokuja ambazo Mungu atawanunua watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, atawafanya kuwa makuhani. Haleluya. Kwa hiyo Isaya alikuwa anaona nyakati za leo. Alikuwa anaona jinsi gani ambavyo Kristo, sema Kristo, atakavyokununua wewe na kukuhamisha kutoka gizani na kukuingiza nuruni na kubadilisha jina lako. Hautaitwa tena kwa jina la zamani, utaitwa kwa jina jipya. Na ukiitwa kwa jina jipya, jina jipya limebeba baraka, jina jipya limebeba mafanikio, jina jipya limebeba ushindi, jina jipya limebeba kuinuliwa, jina jipya limebeba baraka, jina jipya limebadilisha maisha yako ya kale. Natangaza na iwe kwako na kuzidi. Haleluya. Mambo yaliyoshindikana nyuma hayatashindikana tena kuanzia leo. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana anasema nanyi mtaitwa makuhani wa Bwana. Sema mimi naitwa kuhani wa Bwana. Unapotembea jua kwamba utambulisho wako umebadilishwa. Unavyoishi jua kwamba utambulisho wako umebadilishwa. Hauna utambulisho wa kale tena, hauna utambulisho wa zamani tena, hauna utambulisho wa siku za nyuma. Kama watu walikuwa wanakuita kwa jina baya, Bwana amebadilisha jina lako kwa jina la Yesu. Nasema utambulisho wako umebadilishwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na utambulisho wako ukibadilishwa, na mazingira yanabadilika. Haleluya. Haleluya. Nisikilize vizuri. Amen. Nisikilize vizuri.
Kabla, sema kabla haujabadilishiwa utambulisho. Utanielewa hapa vizuri. Alikuwa anasimulia mtu mmoja hivi, alikuwa ameteuliwa sasa, miaka ya nyuma, wakati wa Mkapa alikuwa ameteuliwa, alikuwa nyumbani kwake. Alipotangazwa tu kwamba ameteuliwa kuwa so and so, ghafla akaona magari yamekuja. Amen. Wale jamaa walipoangalia haraka haraka wakagundua nguo alizovaa sio za kwenda nazo huko, wakaunganisha naye kwanza kwenye nguo akapigwa suti za kueleweka, nyumba yake ikabadilishwa masofa siku hiyo hiyo, shughuli zikaanza pale pale. Akasema, hii nini tena? Anajua ameteuliwa, ameitwa. Halo, sasa ndo anapelekwa hivyo. Halo, utambulisho unapobadilishwa na hali yako inabadilishwa. Haleluya. Nasema utambulisho wako unapobadilishwa na hali yako inabadilishwa. Nasema na hali yako inabadilishwa. Huyu ni Yusufu, yuko ndani ya gereza. Amen. Alafu ametajwa kwa mfalme, kwa Farao, ya kwamba yuko mtu gerezani anayejua kufasiri ndoto. Biblia inasema Farao akaagizwa, kamleteni. Walipofika kule, hali ya hewa ilibadilika gerezani. Amen. Amen. Watu, msafara wa ikulu umeingia pale. Watu wakaanza kupiga saluti na nini, wakasema anatakiwa Yusufu anaitwa kwa mfalme. Nguo zilibadilishwa. Alikuwa na madevu yaliondolewa, akapigwa saruni ya kueleweka, akapigwa na perfume, ndo safari kwa mfalme. Ndivyo ninavyotabiri juu ya maisha yako. Utambulisho wako wa kale unaondolewa siku ya leo kwa jina la Yesu, kwa maana Bwana amebadilisha jina lako. Haitaitwa tena kwa jina la zamani, hautatembea tena kwa jina la zamani, kwa maana Bwana amebadilisha utambulisho wako. Nasema Bwana amebadilisha utambulisho wako. Nasema Bwana amebadilisha utambulisho wako. Nasema Bwana amebadilisha utambulisho wako. Haleluya, haleluya. Sasa wewe umekuwa kiumbe ya kale, sasa imekuwa, sema sasa imekuwa mapya.
Kipya yamepita.
Upya na uingie ndani yako, afya na ingie ndani yako, mafanikio na yaingie ndani yako, mpenyo na uingie ndani yako, kibali na kiwe ndani yako, kuendelea vizuri na kuwe ndani yako, heshima na iwe ndani yako. Haleluya! Ninatangaza mambo ya kale yamefutwa, sasa yamekuwa mapya kwa jina la Yesu. Hautateseka tena na magonjwa kwa jina la Yesu. Hautateseka tena na madeni kwa jina la Yesu. Hautateseka tena na shida mbalimbali, kwa maana Bwana anabadilisha utambulisho wako. Nasema Bwana amebadilisha utambulisho wako.
Hai.
Mapya yanatokea kwako. Yale uliyokuwa unaona hayawezekani nyuma yataanza kuwezekana kwa jina la Yesu. Haleluya, amen.
Amen.
Nisomee ule mstari wa 7 unasemaje? Isaya 61, eh?
Badala ya aibu yenu mtapata maradufu.
Sema badala ya aibu yenu mtapata mara nini? Maradufu. Sikiza vizuri. Bwana anaiondoa aibu kwenye maisha yako. Nasema aibu inaondolewa. Nasema aibu inaondolewa. Nasema aibu inaondolewa. Nisomee Yoshua 5:9.
Yoshua sura ya 5 mstari wa 9. Biblia nayo inasema, Bwana akamwambia Yoshua,
Sema Bwana akamwambia Yoshua.
Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo,
Sema leo ni tarehe 19. Sema leo tarehe 19. Siku ya leo. Sema siku ya leo. Jambo la pili, la kwanza, Mungu anabadilisha utambulisho. Akibadilisha utambulisho, kuna jambo la pili analifanya, ni kuiondoa aibu. Amen. Ni kuiondoa aibu. Nasema aibu yako imeondolewa siku hii ya leo. Sema siku hii ya leo. Soma
siku hii ya leo nimeiviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa hiyo jina la mahali pale twa Gilgali hata hivi leo.
Likaitwa Gilgal hata hivi leo. Sikiza vizuri. Hapa ilikuwa wana wa Israeli wamevuka mto Yordani.
Amen. Wameingia kwenye nchi ya ahadi. Yoshua alichofanya cha kwanza, akawatairi watoto wote waliozaliwa njiani. Wanaume wote waliozaliwa njiani, maana yake njiani kulikuwa na kazi ya kutairi, kulikuwa na safari. Amen. Wale waliozaliwa njiani wakatairiwa pale baada ya kuvuka mto Jordan. Na baada ya kutairiwa, Mungu ndo anaweka tangazo. Amen. Na tangazo analoliweka anasema siku hii ya leo aibu yenu imeviringishwa, manake imeondolewa, imekuwa rolled out. Hallelujah. Kwa hiyo Biblia inasema aibu gani? Aibu ya Misri. Aibu ya Misri ilikuwa nini? Jambo la kwanza ilikuwa ni utumwa. Bwana anasema aibu ya utumwa imeondolewa kwa jina la Yesu. Aibu nyingine anasema, kuna mahali anasema hamtapata tena magonjwa aliyowapata kule Misri. Kulikuwa na magonjwa Misri. Biblia inasema Bwana anaondoa aibu ya magonjwa, anaondoa aibu ya utumwa, anaondoa aibu ya madeni, anaondoa kila aibu iliyotangazwa ikawekwa kwenye maisha yako, leo inaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza leo kila aibu na iondoke kwenye maisha yako, kila aibu na iviringishwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Biblia inasema, badala ya aibu yenu mtapata heshima, sio mara moja, mara mbili. Biblia inasema mtapata heshima sio mara moja, mara mbili.
Maradufu. Maradufu.
Ninatabiri heshima na ije kwako maradufu. Heshima na ije kwako mara nyingi. Heshima na ije kwako kila mahali. Na leo utakapoondoka kwenye hili hema, heshima ya kiungu na iondoke na wewe kwa jina la Yesu. Na tabiri na iondoke na wewe kwa jina la Yesu. Natangaza heshima ya kimungu na iondoke na wewe kwa jina la Yesu. Amen. Anasema mtapata heshima maradufu. Amen. Haleluya. Kuna watu adui amewaonea, amewaingizia roho za ajabu ajabu. Hata watu wamebadilisha jina lako. Hilo jina walilopewa limefutwa kwa jina la Yesu. Jina ulowekewa limeondolewa. Sasa unapata jina la heshima litakalo kufanya uonekane wa tofauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anabadilisha aibu kuwa heshima. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Nisomee hiyo Isaya 61:7.
Badala ya aibu yenu
Badala ya aibu yenu
mtapata maradufu,
mtapata maradufu,
na badala ya fedheha
na badala ya fedhea
wataifurahia sehemu yao.
wataifurahia sehemu yao. Unajua, malizia.
Basi katika nchi yao watamiliki maradufu.
Watamiliki maradufu. Unajua heshima inayotajwa hapo ni heshima ya poverty. Halo? Na maana malizia mtamiliki maradufu. Anasema badala ya aibu yenu mtapata heshima mara. Mungu amekusudia watoto wake wapate heshima badala ya aibu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo heshima itakuwa ni ya milele. Jina la Bwana libarikiwe. Napenda Ayubu 42:10 inasemaje?
Ayubu
42:10.
sura ya 42.
Nimesema aibu, Bwana ataiondoa aibu, aibu ya umaskini, aibu ya madeni, aibu ya kudharauliwa, kila aina ya aibu inaondolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hey.
Alikuja Bishop jana, Bishop James Maipiana akasema mlipokuwa jangwani tulikuwa tunapambana na mafuriko kila siku. Na akasema yani baadaye akaja mtumishi mmoja, yeye badala ya kuita pale jangwani akasema mito ya baraka, mafuriko yakaanza kuja kwa sababu alikuwa anatabiri mito. Sasa lakini I love this part. Lakini ona utukufu unaoonekana. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu anayeondoa aibu. Na nisikize vizuri. Kuna watu wanaweza wakaifurahia aibu yako, na unapoteseka wanaifurahia.
Wanafurahia. Lakini huyu Mungu, sema huyu Mungu ni Mungu ambaye ninampenda. Sema nampenda Mungu. Ameagiza, halo, usiwaombee mabaya adui. Kwa nini usiombee mabaya adui? Kwa sababu kuna siku atakuandalia meza. Sasa unapotakiwa kukaa pale mezani wakati una enjoy, lazima wawepo wa kushangilia. Ndio maana nasema uandaa meza mbele ya nani? Ya watesi wako. Halo? Na kikombe chako kinafurika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu yamkini wanatamani mabaya kupate, wewe wanafurahia kweli kweli. Nimekuja kuwatangazia na wanapofurahia mabaya watafurahia na wataona kufanikiwa kwako, wataona mpenyo wako, watakuwa ndio washangiliaji wa kuinuliwa kwako. Haleluya, haleluya. Ngoja adui aendelee kuwapa akili ya kushangilia mabaya yako, lakini siku zinakuja Bwana atawajaza upako wa kushangilia mafanikio yako, na watashangilia kwa kufanikiwa kwako, kwa maana hautakuwa mnyonge tena, hautakuwa dhaifu tena, kwa maana uwezo wa Bwana uko juu ya maisha yako, kwa maana Bwana ameshabadilisha jina lako, hivyo ataiondoa aibu kwenye maisha yako. Haleluya. Nisomee Ayubu 42.
Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu.
Sema kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu. Sema siku ya leo uteka umegeuzwa. Sema uteka umegeuzwa. Nasema uteka umegeuzwa. Kila aibu imeondolewa, kila unyonge umeondolewa, kila kushindwa kumeondolewa. Siku ya leo ninatangaza aibu imeondolewa kwenye maisha yako. Kila uteka unageuzwa leo kwa jina la Yesu. Nasema kila uteka unageuzwa kwenye maisha yako, unageuzwa kwenye familia yako. Familia yako haitakaa tena kwenye aibu, haitakaa tena kinyonge, haitakaa tena kwa kushindwa. Amen. Nisomee Ayubu 42. Mwambie jirani, jirani, leo hii uteka wako umeondolewa.
Jirani.
Uteka wako umeondolewa. Haleluya. Soma.
Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Emmanuel. Hapo alipoombea rafiki zake, Bwana naye akampa Emmanuel mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Haleluya. Ninatabiri upate mara mbili kwa jina la Yesu. Mwambie jirani, leo hii Bwana anabadilisha uteka kwa jina la Yesu. Hivyo anza kuombea adui zako, kwa maana uteka wako umebadilishwa na unapokea maradufu. Mwambie asubuhi ya leo ni asubuhi ya kupokea maradufu, afya maradufu, uzima maradufu, mafanikio maradufu, kibali maradufu, mpenyo maradufu, wema wa Bwana maradufu, fadhili za Bwana maradufu. Haleluya. Nasema Bwana nakurejeshea. Yoeli 2:25, 26. Miaka yote iliyoliwa na nzige na palale na madumadu, Bwana anairejesha leo. Na tabiri inarejeshwa leo. Miaka, sikiliza vizuri. Halo? Sema Mungu yuko smart.
Mungu yuko smart.
Kuna mambo ya nyuma, miaka ile ambayo adui aliitumia kukushughulikia vibaya. Amen. Kama mtu alikuwa amefungwa jela miaka 7, ile miaka 7 Bwana anairejesha yote. Amen. Haleluya. Kama ulikuwa na shamba hauvuni kwa miaka 7, Bwana anarejesha miaka 7 ya nyuma inakuja huko. Sema askofu, wewe umesema, nitakusomea tena andiko. Amen. Nisomee hiyo Ayubu.
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige,
Nami nitarudishia ile miaka iliyoliwa na nzige, na palale, na madumadu, na tunutu,
na parare, na madumadu, na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu.
Nanyi mtakula chakula tele na kushiba
Nanyi mtakula chakula tele na kushiba
na kulihimidi jina la Bwana Mungu wetu aliyetutendea mambo ya ajabu,
na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu. Haleluya. Bwana aliyekutendea mambo ya ajabu.
na sisi watu wake hatutatahayari kamwe.
Hatutatayarika. Bwana Yesu asifiwe. Ninatabiri neno hili na litimie juu ya maisha yako siku ya leo. Miaka yote iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na irejeshwe kwa jina la Yesu. Urejeshewe miaka ya afya, urejeshewe miaka ya uzima, urejeshewe miaka ya kibali, urejeshewe miaka ya kustawi, urejeshewe miaka ya kuendelea vizuri. Ninatangaza ya kwamba uwe ni mwaka na majira ya mpenyo juu ya maisha yako. Sema askofu, hiyo mbona kama ni hadithi? Iko kwenye Biblia. Wafalme wa Pili 8. Amen. Sema miaka huwa inarejeshwa. Halo, mwambie jirani.
Wafalme wa Pili sura ya 8.
Maandiko yanasema kila neno na lithibitike kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Sasa shahidi, je, miaka huwa inaweza kurejeshwa vitu vilivyochukuliwa? Wafalme wa Pili 8 kuanzia mstari wa 5.
Ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyomfufua mtu aliyekufa, tazama, huyo mwanamke aliyemfufulia mwanawe alimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake
Alimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake.
na shamba lake. Gehazi akasema, bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke na huyu ndiye mwanaye ambaye Elisha alimfufua.
Gehazi akasema, Bwana wangu mfalme, huyu ndio mwanamke na huyu ndio mwanaye aliyefufuliwa. Endelea kusoma.
Na mfalme alipomuuliza yule mwanamke,
Na mfalme alipomuuliza yule mwanamke,
yeye akamweleza.
akamweleza.
Basi mfalme akamtolea akida,
Mfalme akamtolea akida akasema,
akasema, mrudishie yote
haleluya. Sema mrudishie mangapi?
yote
Yote
aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hadi leo.
aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri. Haleluya. Amen. Biblia inasema miaka inarejeshwa. Fikiria mavuno ya miaka. Yule mama alikaa miaka 7 nje. Miaka 7, wale watu waliovuna wakala wanadaiwa miaka 7. Chezea Yesu wewe. Halo? Na mfalme anaagiza arudishiwe. Amen. Soma, endelea, malizia kidogo ba.
Kisha Elisha
Sorry. Anasema mapato yote ya shamba lake tangu siku
tangu siku aliposafiri hata leo.
Nisomee mstari, kwa nini nimesema miaka 7? Nisomee mstari wa kwanza 8.
Basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke
Alikuwa amemwambia yule mwanamke
ambaye alimfufulia mwanawe, akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako, ukae hali ya kigeni utakakoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameita njaa, nayo itakuja juu ya nchi hii muda wa miaka 7.
ambaye alimfufulia mwanae, Akasema, ondoka uende wewe na jamaa yako ukae hali ya kigeni utakakoweza kukaa. Muda wa miaka 7. Haleluya. Sasa sikiza. Na ndio maana sasa yule mama aliondoka miaka mingapi? Miaka 7. Anaporudi anakuta shamba limechukuliwa, anakuta nyumba yake imechukuliwa, mji umechukuliwa. Na Bwana anaenda kumlilia mfalme. Anapofika kwa mfalme, anamkuta mfalme anahadisiwa habari za mwanamke ambaye mwanae alifufuliwa. Gehazi alipochungulia akasema, mfalme, habari zenyewe ni za huyu mwanamke. Ninatangaza uende uende kwa muda mwafaka. Sema hautatembea nje ya mwafaka.
Hautatembea nje ya muda kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninatangaza utakutana na destiny helper wako kwa muda mwafaka. Haleluya! Hautachelewa wala hautawahi, bali kwa muda mwafaka utakutana na destiny helper wako kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwa muda mwafaka utakutana na destiny helper wako. Kuanzia leo hautachelewa wala hautawahi, utakwenda kwa wakati mwafaka ili ukakutane na destiny helper wako kwa jina la Yesu. Ninatabiri iwe kwako na kuzidi kwa jina la Yesu. Anasema ile miaka ikarejeshwa. Alafu mfalme, hebu soma na mstari wa 4. Unasema halo? Unasema mstari wa 6.
Na mfalme alipomuuliza yule mwanamke,
Na mfalme alipomuuliza yule mwanamke,
yeye akamweleza.
Yeye akamweleza.
Basi mfalme akamtolea akida.
Basi mfalme akamtolea akida.
Akasema, mrudishie yote.
Akasema, Mrudishie mangapi? Mawili, 1, 6, 7. Natangaza kwenye ibada ya siku ya leo, chochote kilichochukuliwa na adui yako kinarejeshwa kwa jina la Yesu. Yote, nasema yote na yarejee kwa jina la Yesu. Yoyote aliyechukua chochote kwenye maisha yako, ninatangaza na kirejee kwa jina la Yesu. Ninatangaza iwe ni miaka ya urejesho. Ninatabiri kuwe na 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 urejesho. Pokea urejesho. Nasema pokea urejesho. Nasema pokea urejesho. Nasema pokea urejesho. Natangaza kuwe na urejesho kwenye maisha yako. Haleluya. Natangaza kuwa na urejesho. Ndoa yako na irejee, familia yako na irejee, watoto wako waliotawanyika na warejee kwa jina la Yesu. Afya yako na irejee kwa jina la Yesu. Mafanikio yako na yarejee kwa jina la Yesu. Kazi yako na irejee kwa jina la Yesu. Biashara yako na irejee kwa jina la Yesu. Ninatangaza ni nyakati za urejesho kwa jina la Yesu. Ninaumba urejesho, ninatabiri urejesho kwa jina la Yesu. Ninatabiri ni nyakati za urejesho juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Nasema pokea urejesho.
Amen.
Nasema pokea urejesho.
Amen.
Nasema pokea urejesho.
Amen.
Nasema pokea urejesho.
Amen.
Nasema pokea urejesho.
Amen.
Nasema pokea urejesho.
Amen.
Nasema pokea urejesho.
Amen.
Nasema pokea urejesho. Nasema pokea urejesho. Nasema pokea urejesho. Nasema pokea urejesho. Nasema pokea urejesho kwa jina la Yesu. Nasema pokea urejesho kwa jina la Yesu. Natabiri, nasema pokea urejesho, urejesho wa afya kwa jina la Yesu. Ninatabiri upokee urejesho wa afya kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Haleluya. Kila kilichopotea Bwana anakirejesha. Amen. Yeremia 30 mstari wa 17. Natabiri urejesho.
Hallelujah.
Haleluya. Amen. Jambo la kwanza, Mungu anakupa utambulisho mpya.
Amen.
Jambo la pili, Mungu anabadilisha aibu yako kuwa heshima. Jambo la tatu, Mungu anakurejeshea kilichopotea. Haleluya. Amen.
Maana nitakurudishia afya.
Sema Bwana unanirudishia leo. Nini? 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 Afya na irejee ndani yako. Bwana na akurejeshee afya. Uwe na afya njema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bwana na airejeshe afya kwa jina la Yesu. Soma.
Nami nitakuponya jeraha zako.
Sema naye atakuponya nini? Jeraha zako. Amen.
Asema Bwana.
Asema Bwana.
Kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye.
Bwana amekurejeshea afya. Haleluya. Zaburi ya 126 mstari wa 5 na wa 6. Anasema wapandao kwa machozi watavuna kwa shauti za shangwe. Amen. Kuna sasa hivi ni majira yako ya kuvuna. Haleluya. Nasema ni majira ya kuvuna afya, uzima, mafanikio, kustawi. Haleluya. Unavuna kwenye biashara yako. Haleluya. Mwambie jirani, haya ni majira yako. Nisaidie kutabiri, mwambie ninaona haya ni majira yako ya kuvuna mema. Ninaona haya ni majira yako ya kuvuna kibali. Haya ni majira yako ya kuvuna mpenyo. Haya ni majira yako ya kuvuna ushindi. Haleluya. Nisomee hiyo Zaburi.
E Bwana, warejeze watu wetu waliofungwa.
E Bwana warejeze, mstari wa ngapi huo?
Wa 4.
Wa 4.
Kama vijito vya kusini.
Unataka wa 5 na wa 6.
Wapandao kwa machozi.
Sema wapandao kwa machozi
watavuna kwa kelele za furaha.
Watavuna kwa kelele za furaha. Amen. Mstari wa 6.
Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda.
Amen.
Hakika atarudi kwa kelele za furaha.
Atarudi kwa kelele za furaha.
Aichukuapo miganda yake.
Aichukuapo miganda yake. Amen. Haleluya. Bwana na iachilie furaha kwenye maisha yako. Nasema urejesho wa afya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana na afanye maisha yako yajae furaha. Sema maisha yaliyojaa furaha. Unajua kuna nyakati zimebeba huzuni. Ukiamka umehuzunika, ukienda kulala umehuzunika, uso unakunjamana, hata sura inaonekana kama unazeeka, kumbe bado ni kijana. Ninaiondoa hiyo hali kwa jina la Yesu. Maana maandiko yanasema furaha ya Bwana, furaha ya Bwana, furaha ya Bwana. Na natangaza furaha ya Bwana na iwe nguvu zako kwa jina la Yesu. Ninatabiri furaha ya Bwana na iwe nguvu zako siku ya leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 16:22.
Yohana sura ya 6. Yohana 16 mstari wa 22.
Mstari wa 22. Mwambie jirani, hivi unafahamu furaha yako hakuna anayeweza kuiondoa. Kuna watu wameajiriwa na ibilisi kuondoa furaha za watu. Au watu kuanzia leo nimewakomesha, hawatakuja kwenye maisha yako. Kila watu ambao wameajiriwa na devo kukuletea huzuni, kukuletea mateso, kukuletea vilio, leo ninawafuta kazi kwa jina la Yesu. Haleluya. Kila aliyepandwa na adui ili kukuingizia huzuni, leo ninamfuta kazi. Sema leo amefutwa kazi. Kila waleta huzuni leo wameondolewa kwa jina la Yesu. Waleta aibu leo wameondolewa kwa jina la Yesu. Waleta mateso leo wameondolewa kwa jina la Yesu. Nisomee hiyo Yohana 16.
Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena.
Nitawaona tena.
Na mioyo yenu itafurahi.
Na mioyo yenu Itafurahi.
Na furaha yenu hakuna awaondoleaye.
Na furaha yenu hakuna Awaondoleaye. Oh, God is good. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni unabii wa siku za mbele. Yesu alikuwa hajaenda kusulubiwa. Kwa hiyo Biblia, huo mstari una pati mbili. Una pati ya kwanza kabla Yesu hajaenda msalabani, alafu na pati ya pili ya kwamba anasema
na mioyo yenu.
Anza mstari unavyoanza.
Lakini mimi nitawaona tena.
Anza pale mwanzo 22,
Unabii wa kabla hajasulubiwa.
Kabla hajasulubiwa.
Basi ninyi hivi sasa mna huzuni,
Bali nyinyi sasa hivi mna huzuni.
Lakini mimi nitawaona tena.
Lakini mimi Nitawaona tena.
Na mioyo yenu itafurahi.
Na mioyo yenu Itafurahi.
Na furaha
Na furaha yenu
hakuna awaondoleaye.
Hakuna awezaye kuiondoa. Kwa hiyo ule kulikuwa na unabii unapotolewa au neno linaposemwa na Kristo, alikuwa hajasulubiwa. Kwa hiyo alipomaliza kusulubiwa, Biblia inasema baada ya pale anasema furaha sasa itaachiliwa. Hiyo furaha haitaondolewa. Nasema furaha yako haitaondolewa. Furaha kwenye biashara yako haitaondolewa. Utakuwa unacheka na meno 32 yanaonekana. Haleluya. Watu watashangaa, mbona unanawiri? Kwa sababu Bwana amekutia nguvu. Maana maandiko yanasema furaha ya Bwana ndiyo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana anaachilia furaha inayojumuisha amani ya kudumu. Amen. Bwana anaachilia furaha inayosababisha nini? Amani ya kudumu. Hauna amani ile ambayo nasema amani ya kudumu na itokee ndani yako. Nasema amani ya kudumu na itokee ndani yako. Nasema shalom na itokee ndani yako. Afya na itokee ndani yako. Mafanikio na yatokee ndani yako. Kibali na kitokee ndani yako. Sound mind na itokee ndani yako. Mpenyo na utokee ndani yako. Anasema zinajumuisha amani ya kudumu. Na neno amani maana yake shalom. Shalom maana yake mafanikio, afya, kuendelea vizuri, kustawi, kuinuliwa. Haleluya. Kuwa na sound mind. Sema kuwa na sound mind. Na Bwana anaachilia furaha ya kweli. Amen. Na Bwana anaingiza ndani yako tumaini. Amen. Ambalo haliathiriwi na mazingira ya maisha. Unajua kuna wakati mwingine unaishi una sita sita hivi. Halo? Na nataka kuambia nilikuwa nimekaa pale ndani nikasema tulikuwa tuko wachache wachache hapo. Alafu Ibilisi akaanza kunihubiria, unaona mpo wachache? Nikasema siku zinakuja. Amen. Walioko nje wanaosubiri kuingia ndani watakuwa wengi kuliko. Halo. Eti devil unanitisha mimi. Halo. Mwambie jirani yako Bishop atishwi na adui. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana na aweke tumaini jema ndani yako. Nasema tumaini jema na liumbike ndani yako. Tumaini linaloonyesha kwa Mungu yote yana na yote na yawezekane kwake kwa jina la Yesu. Hallelujah. Natangaza tumaini jema na litokee. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na haki katika Kristo Yesu, haki idumuyo. Mwambie yako haki idumuyo. Mwambie yako haki idumuyo. Hallelujah. Hallelujah. Natangaza pokea kwa jina la Yesu. Pokea baraka za Mungu kwa jina la Yesu. Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu. Pokea kustawi kwa jina la Yesu. Pokea kuendelea vizuri kwa jina la Yesu. Maisha yako yajae urejesho kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema miaka iliyoliwa na nzige inarejeshwa. Natangaza inarejeshwa kwa jina la Yesu. Amen.